TV. Excellence is our signature.
Mtazamaji wa UBA TV, karibu sana kwenye mjadala. Tunajua familia ya michezo kwa sasa kuna mjadala mkubwa sana ambao unaendelea, hususan mchezaji ama kiungo mshambuliaji wa timu ya manispaa ya Kinondoni KMC Awesu Awesu amekaribishwa tena kwenye waajiri wake ambao ilikuwa imetangazwa rasmi kwamba hawako naye tena, na sasa amerejea tena kwenye hiyo timu mara baada ya kuona bango kubwa ambalo kila mtu nadhani ameamka nalo kwa asubuhi ya leo. Tumeshuhudia mchezaji huyo akirejea tena KMC mara baada ya kuonekana kama mambo hayajakaa sawa kwenye klabu ambayo ilikuwa imeshamtangaza tayari kwa maana ya Simba Sports Club. Sasa huu ni mjadala mkubwa kweli, ni mjadala mkubwa sana, na bila shaka tutauzungumza kwa undani zaidi ili tuweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea na namna gani ambavyo hali itakuwa sasa mara baada ya mchezaji huyo kutangazwa rasmi kama mchezaji wa KMC kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Jackson Batnus, nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameron. Niko na mchambuzi tajiri Mo Simba Uranga. Bila shaka tutajua mengi yaliyojificha kwenye mjadala huo. Karibu sana Simba Uranga. Mambo vipi?
Safi, habari.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Niambie.
Safi, namshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Sasa watu leo wameamka na kuna msemo wanasema wamepigwa na kitu kizito. Tumeshuhudia Awesu Awesu kwa mara nyingine tena anakaribishwa kwenye klabu ya KMC. Kunani? Kuna shida gani? Shida iko wapi?
Mi nafikiri ni jinsi ambavyo mara nyingi hizi heka heka katika kipindi cha usajili mara nyingi huwa tunazishuhudia. Zinafanyika kama hivi. Miaka ya nyuma ilikuwa hizi heka heka zipo za hapa na pale, za huyu kwenda huku kwenda kule, na zimekuwa zinaleta ule utamu katika soka letu. Na ukiangalia kwa upande wa Awesu Awesu mpaka sasa hivi umesema kwamba ametambulishwa katika bango la KMC, lakini maanake sasa hivi tumeshuhudia mabango mawili. Bango la kwanza la Simba la kumtambulisha Awesu Awesu na bango la pili ambalo umesema la KMC kumtambulisha Awesu Awesu. Kwa hiyo Awesu katambulishwa na timu mbili, katambulishwa na Simba na KMC.
KMC.
Lakini yeye mwenyewe yuko wapi? Yeye mwenyewe yuko Simba. Na hata ukimsikia katika moja ya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari anakuambia kule KMC iliyotambulishwa ni picha ya kwake, lakini yeye mwenyewe anakwenda mazoezini Simba. Kwa hiyo unaweza kuona mwenyewe hata mwenyewe eneo gani ambalo mwenyewe anapenda kwenda kucheza. Inavyoonekana mwenyewe mchezaji kiu yake, shauku yake ni kucheza katika klabu ya Simba. Ndio maana akasema kwamba kule wamenitambulisha, lakini ile ni picha yangu, lakini mimi mwenyewe ninakwenda mazoezini Simba. Kwa nafikiri ni kitu ambacho kipo, lakini ni masakata ambayo yamekuwa yakitokea katika ama sakata yamekuwa yakitokea katika kipindi cha usajili, na ndio maana ule utamu wa ligi inakuwa mkubwa. Lakini mwisho wa siku nafikiri kwa upande wa Awesu unaona kama nia yake ama kiu yake ni kwenda kujiunga na Simba ambayo alitambulishwa katika siku ya Simba Day katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa, lakini kwenye kipindi hiki cha usajili tunaona Simba kama kuna changamoto sana, na sio mara moja tumeiona ya Awesu Awesu, lakini bado kuna wachezaji ambao inasemekana mambo yao ya kimikataba hayajakaa vizuri kabisa, ikiwemo kina Aishi Manula, wapo kina Israel Patrick Mwenda, wapo wachezaji kama nani mwingine,
Kuna Lameck Lawi.
Lameck Lawi ya kutoka Coastal Union. Unaweza ukaona namna ambavyo mambo yanakwenda. Kuna shida Simba.
Nafikiri shida ipo, huwezi ukasema ni Simba peke yake, lakini ni shida ambayo ipo katika vilabu vyote vya hapa Tanzania. Hii imekuwa ikitokea mara kwa mara, na ndio maana unaweza kusikia kuna shida katika mara chache zinatokea kutoka klabu ya hapa na klabu ya nje. Na ndio maana Simba ukiangalia katika usajili waliofanya, maanake Simba imesajili wachezaji 14 wapya, akiwepo na huyo Ateba ambaye ametambulishwa wapya, 9 wa kigeni na 5 wazawa. Katika hao kigeni hakuna hata mmoja ambaye amekuwa na shida na swala hili la mivutano ambao ni wa kigeni. Hii mivutano ipo kwa wazawa ambao wapo.
Wachezaji wa ndani wa Tanzania.
Valentino Mashaka alikuwa na hiyo, ikaja Lameck Lawi, ikaja kwa upande wa Yusuf Kagoma, ikaja kwa upande wa Awesu. Hii inatokea hiyo. Na ndio maana akasema ni matukio ambayo yakitokea si kwa Simba, though Simba ni kama ni mfano, lakini kwa vilabu vingi vya hapa Tanzania ile move ya mchezaji kutoka timu moja ya Tanzania kwenda timu nyingine imekuwa ikitokea hizi rabsha za usajili. Nafikiri kumekuwa hakuna maelewano baina yao. Unakuta yule mchezaji amekuwa akitakiwa hapa na kwenda pale, Unakumbuka movie ya Athman Idi Chuji kutoka Simba kwenda Yanga, kulikuwa na vurugu za hapa na pale kama hivyo. Kuna kipindi Pius Buswita wakati anatoka Mbao anajiunga na Yanga, kuna kipindi Simba alimpa fedha Buswita na ikabidi Buswita arudishe fedha kwa Simba ndo akaenda kule Yanga. Imetokea kitu kama hicho. Tumeona kipindi cha Ramadhani Singano Messi anatoka Simba na kwenda Azam. Kwa hiyo ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika hivi vilabu vyetu. Umeshuhudia issue ya Dube kutoka ya Azam kwenda Yanga. Yaani kuna kuwa na mivutano tu hapa na pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vitokea katika vilabu vyetu. Nafikiri kuna haja sasa ya viongozi kuweza kukaa kabla ya kwenda sehemu nyingine, wakae, waelewane, wapitie mikataba ili mambo yasiende. Ndio maana nikasema kwamba kwa upande wa Simba imesajili wachezaji 14 wapya, lakini katika hawa 9 wa kigeni hakuna hizi rabsha zimetokea upande wa hawa wachezaji wazao ambao tumeona.
Unaona mtazamaji, kwa mujibu wa Simba Uranga, yeye anasema changamoto za usajili zinatokea sana kwa wachezaji wa hapa Tanzania, kwa maana ya wale wanaotoka ndani, lakini wale wa nje hatuoni changamoto kama hizi. Na wapo wengine ambao wanaenda mbali na kusema kuna namna ambavyo vilabu vinakosea ama kuwatumia mchezaji bila kufuata utaratibu kama ambavyo imethibitishwa na hawa timu ya manispaa ya Kinondoni kama KMC. Tunaweza tukaona namna ambavyo mambo yako hivyo. Na mimi nataka tulizungumze sasa kwa kina kwa Awesu Awesu. Hapa kuna mambo mawili. Kwa mujibu wa kamati, wao wanasema KMC imeshinda kesi na rasmi Awesu Awesu ni mchezaji wa KMC. Ukimsikiliza mchezaji kwa upande wake, anaonekana kama bado hayuko tayari kwenda kule, licha ya mwanzoni kusema kwamba yeye akicheza Simba ndio anapokuwa amefikia yale malengo yake, yani anakuwa amefanikiwa na kwenye mpira, kwenye karia yake ya mpira amekuwa amefikia mafanikio ya hali ya juu. Kwa hiyo Simba ndiyo timu ya ndoto yake. Simba Uranga, kama mtaalamu wa soka lakini pia mchambuzi, unaliona hili. Kuna kitu gani katikati hapa, na je, kuna uwezekano wa mchezaji kupata comfort ya kucheza kwenye timu ya KMC licha ya kuiona Simba kama ndiyo timu ya malengo yake?
Kwa Awesu nafikiri ameshaonyesha nia ya kutaka kutoka KMC kwenda Simba, na kwake mwenyewe mchezaji na inampa faida kubwa katika yale malengo yake. Manake KMC ukiangalia na Simba ni level ya kwanza utakwenda level ya pili ya ukubwa, na Simba ni timu ambayo inakupa mchezaji exposure kubwa sana ya kuweza kujulikana na kutimiza malengo yako. Tumeona kwa mifano mingi tu ya wachezaji, kwa mfano Mbwana Ali Samatta alivyotoka African Lyon alikwenda Simba. Pale ndo Simba alipoonekana na baadhi ya vilabu kutoka sehemu mbalimbali Afrika. Walimuona TP Mazembe wakamchukua, safari yake kaanzia hapo hadi akaenda huko Uingereza, Ubelgiji na sehemu nyinginezo. Manake ile platform aliyotumia Simba ilimeweza kumbeba kwenda sehemu nyingine. Pengine angebaki kwa African Lyon isingekuwa hivyo ambavyo alitegemea kwa upande wa Mbwana Samatta. Manake ile move kutoka African Lyon kwenda Simba imemsaidia. Manake Simba ni timu ambayo inashiriki michuano mbalimbali ya kimataifa, kombe la shirikisho, kuna kipindi ligi mabingwa, lakini wana mashindano mengi, kwa hiyo inampa mchezaji kuweza kuonekana na vilabu mbalimbali. Ndio maana ukimsikia Awesu Awesu kwa miaka yake 28, ni muda ambao anataka yeye aweze kutimiza yale malengo yake. Ndio maana anaitaka Simba.
UBA TV, excellence is our signature.